Unajifanya ujui, na bado huo ni mwanzo tu. Hili ni trailer, picha kamili linakuja. Safari hii tumejipanga upya, nguvu mpya na mambo mapya. Na huyo mganga wako anayekupa jeuri, anayekufanya unadharau, safari hii nampelekea moto, nitampelekea moto live bila chenga. Ovyo mchumba tu wewe, Zuchu wewe, chogo kaa mwiko. Zuchu tu, mchumba tu, chogo kaa mwiko. Usisahau kusubscribe Maks Media. Unawashwa, una hamu ya kukunwa na kupelekea moto usiposubscribe. Utajua ujui.
Bwana, mambo vipi bwana familia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana tumepata bahati ya kukutana Mwakatobe, au sio bwana? Mganga Mwakatobe, lakini pia amecheza kama mchawi kwenye Big Boss ya mtu mzima Clam Vevo. Na siku ya leo tumeamua kumtembelea na tupige naye story mbili tatu, inakuwaje kwaje maisha yake hapo vipi, au sio bwana, kipaji chake nani aliyekigundua, au sio, tutaweza kupiga story mingi sana. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje kabisa?
Mambo fresh, Mungu anasaidia. Akukuchi kuna kucha.
Ukuchi kuna kucha. Nimezoea kukuona kwenye magwanda fulani yako, magwanda yako, lakini leo naona upo smart kabisa.
Leo nipo hapa tunapiga sini za uchungaji, napiga kama mchungaji. Tunasambaza injili.
Katika jina la Yesu tunatoa mapepo. Mathayo 6 mstari wa 7, nao unasema oh glory glory glory.
Tupo tunapambana.
Ese, huyu ndio Mwakatobe bwana, anacheza kama mganga, anacheza kama mchawi, au sio bwana? Ese, mimi nilivyokuona kwa mara ya kwanza akasema da, huyu jamaa huyu bwana anaweza. Mganga gani ambaye anakuwa anapenda sana kutoa masharti magumu magumu?
Ni kweli, ni kweli. Ni ubunifu tu, tunaangalia tunafanyaje ili kukonga moyo na kufanya mashabiki wanabarikiwa zaidi wanapoangalia kazi zetu. Ni ubunifu.
Asilimia kubwa ukicheza kama mganga unatoa yale masharti ambayo unahisi kabisa mtu hawezi kutimiza. Kwa nini? Au unawakatisha moyo wale ambao wanaenda kwa waganga?
Ya, ujue kikubwa mganga ni Mungu tu na imani yako. Sawa, eh? Ukimwomba Mungu chochote unafanikiwa. Kwa hiyo usiweke sana imani kichwani, imani za kishirikina, za kinini, si vizuri. Mungu ndo kila kitu. Mitishamba imani tu.
Okay, sawa. Sasa tumepata kidogo chochote ambacho umeweza kututanguliza mwanzo. Sasa tunataka tufahamu Mwakatobe ni nani? Mwakatobe amefahamika akiwa kwenye Big Boss. Asilimia kubwa watu wengi wamekuona ukiwa kwenye Big Boss ukicheza karakta ya uchawi. Tunataka tufahamu Mwakatobe ni nani?
Ya, mimi naitwa Deogratias Mwakatobe.
Okay.
Ndio.
Na safari zako za sanaa ulianzia wapi na nani ambaye aligundua kipaji chako?
Sanaa mimi nimeanza tangu utotoni. Sanaa ni kipaji. Sanaa ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho tangu utotoni. Nakumbuka utotoni kuna watu walikuwa wananiambia kwa nini usiwe unaigiza, unafanyaje? Kwa sababu nilikuwa ninaweza nikaenda sehemu nikawa nafanya kama mieyusho tu, nazingua zingua, watu wanajaa, wanaenjoy, wanacheka. Hata shule nilizosoma, umeona. Na nakumbuka sekondari sanaa ndo ilikuwa inanilipia ada. Nilikaa mimi wazazi wangu walifarikigi, baba na mama. Kwa hiyo mimi nazaliwa, asante.
Pole sana.
Nazaliwa tu baba alifariki. Nimekaa kidogo mama akafariki. Ndugu nao wakashikilia mali za baba, sijui nini na nini, wakamtimua na mama. Yaani walivyomtimuaga mama, tukakaa kidogo na yeye ndo akafa. Kwa hiyo maisha yakawa magumu. Kwa hiyo nikawa naangalia nini cha kufanya, tunafanyaje ili maisha yaende, nafanyaje hivyo naungaunga. Lakini nikajisogeza nikawa na danki danki kwa ndugu, kwa nani, mpaka nikamaliza shule ya msingi, nikadanki danki mpaka sekondari. Sasa sekondari nilifaulu, lakini ilikuwa ni ngumu sana masuala ya kulipa ada. Nikafikiria sasa hapa ada nalipaje? Umeona?
Wapi huko?
Sekondari mimi nilifaulu Mbeya, nikaja nikachukuliwa uhamisho, nikaenda sehemu moja panaitwa Same. Same kule palikuwa na mjomba wangu mmoja. Kwa hiyo nikaenda huko kusoma.
Au huko ndio umesoma kuanzia form 1 hadi form 4?
Kule nilianzia nadhani form 1 mwishoni. Kwa sababu palikuwa na mambo fulani magumu magumu ya kiuchumi, ya hela na nini. Kwa hiyo kufika
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
mimi Mbeya, mzaliwa wa Mbeya, Tukuyu huko Suma Mwakaleli.
Mzaliwa wa Mbeya. Kwenye ndizi ndizi nyingi.
Umeona?
Jamani, mnayomuona ni mzaliwa wa Mbeya. Kwa hiyo kama una rafiki yako Mbeya kule bwana, mwambie nimemuona Mwakatobe, au sio bwana? Nimemuona Mwakatobe, yani Mwakatobe ambaye anajifanya mganga, anajifanya mchawi. Leo tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Tupo naye live, au sio bwana?
Umeona bwana? Kwa hiyo nilichokifanya nikasema sina uwezo wa kulipa ada, nafanyaje? Na ndugu kama unavyojua wajomba sijui kina nani, unaweza ukawapigia, tusubiri, sikilizia mambo magumu, si unajua mimi mwanangu nimempeleka shule, si kuna hichi na kile. Basi nikafikiria, nikachekecha, nikaona hii shule niloletwa hii, ngoja nifanye mchakato. Nikaenda sehemu kule walikuwa wanazindua zindua visima, kuna wazungu wazungu wa Japani wanazinduaga visima alafu wanaelimisha watu na nini.
Same huko sasa.
Ehe.
Okay, sawa. Kabla hatujafika Same, umesema kwamba wewe ni mzaliwa wa Mbeya na Mbeya umelelewa katika yale mazingira ambayo hayana baba wala mama. Maisha yalikuwaje kwaje katikati hapa? Ni nani ambaye alikuwa anakushika mkono kwa asilimia kubwa, upande wa baba au upande wa mama ukiwa Mbeya?
Kwa kule unajua kina mama ni watu wenye huruma sana. Upande ni upande wa baba, lakini kuna kina shangazi wale, umeona hawapendi sana kuona kijana wetu anateseka na nini. Kwa hiyo masuala ya kula kula na kule Mbeya kula sio shida. Kwa hiyo masuala ya kula kula haya madogo madogo haya, hao kina shangazi walikuwa wanasovu, maisha yanaenda. Unajua mwanamke ameumbwa na huruma. Ila wenye tamaa tamani akina mjomba mjomba, kina ba mdogo ba mdogo, kina nani. Unakuta watu wanazuia mali za marehemu, anafanyaje, wanawaacha tu watoto wanahangaika. Lakini tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, tunapambana na saa nyingine najiongeza, naweza nikaingia mtaani, nikaenda nikajipaka masizi, nikajipaka nini, nikajiweka hata hatari wowowo, nikavaa lidela, nikazingua zingua mtaani, nikirudi
Wakati huo upo darasa la 7 au ushakuwa mkubwa mkubwa?
shule ya msingi mimi nimeanza kuzingua, nimeanza tangia darasa la pili la ngapi? Kwa
Kwa hiyo kipaji chako umekiona kuanzia darasa la pili la ngapi?
mimi tangia niko mdogo, yani tangia darasa la kwanza huku, yani mimi ni mtu fulani mcheshi. Nazingua watu wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy, umeona. Kwa hiyo nikawa na njia nzuri ni kupiga manjegeka, nikawa nikitulia naenda sehemu nachekesha chekesha watu, najaza watu ili lakini watu wasinione, wasinijue, najipaka masizi, najipaka nini, maisha yanaenda, napata maokoto, nikirudi zangu na 15, 20, 30. Na nilikuwa bado mdogo, maisha yanaenda papo hivyo hivyo. Kwa hiyo nilipofika sekondari sasa nikaona mambo magumu. Nikasema hapa cha kufanya. Kuna siku nilienda sehemu nikakuta watu wanazindua visima hivi vijijini kule, kuna visima vinachimbwa yale maji yale ya kupampu hivi ya kupush yale. Nikasema hapa hapa ndo pa kutokea. Kuna Wajapani sio watu gani wanafanya vitu vile. Nikasema hapa ndo pa kutokea. Nikabuni, nikasema mimi natunga vistori. Nikaenda shule pale nikamtafuta mtu anachora. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mbeleselo Kijo anachora chora. Nikamtafuta na mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa William Kibacha, na yeye alikuwa anapenda sanaa. Kuna kipindi aliniambia, bwana, mimi napenda kuigiza igiza na nini. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona huyu naweza nikafanya naye jambo. Kwa hiyo nikamtafuta Mbeleselo Kijo, mchoraji yule, na mimi nikawa nabuni vitu, alafu naambia chora kama mama mjamzito anahangaika kwenda kuchota maji sehemu ya mbali nini, tunaweka pale kama vibwagizo vichekesho, mimi natunga maneno na nini, nikatengeneza kitu kama kicomic book, yani kitabu fulani hivi kidogo hivi, tukapeleka.
Hao ambao Wajapani ambao wanachimba visima.
Wanachimba visima, palikuwa na Waswahili wengine kule, nikawapelekea, kupelekea wakaona hichi mbona kitu kizuri, tumekipenda. Umeona? Kwa hiyo ndo nikaongea nao, akaniambia basi fresh, sisi tutakuwa tunakulipa. Nikamwambia basi sio na hichi tu, nyinyi mkiwa mnaenda kuzindua visima Na mimi niwe nakuja hapo nafanya show fulani na wajazia watu. Kuna sehemu walikuwa wanaendaga hata watu hawajai wa nini. Mimi nakuja nafanya show hapo na wajazia watu na mambo yanaenda. Kweli tukafanya mara ya kwanza watu nyomi. Na vile vinani vile vipeperushi wakawa wanaandaa, wanafurahi vile nilivyovitunga vile. Basi ikawa hivyo, nikawa napata maokoto kila mwisho wa mwezi. Ikawa ikifika kila Ijumaa lazima pale shule gari linakuja. Kuna gari moja zile, unajua gari kama za serikali zile, zile nyeupe zile. Linakuja gari pale. Mwakatobe, tunamtaka Mwakatobe.
Upo form ngapi wakati huo?
Hapo niko form 1.
Form 1. Ni mwaka gani? Kama utakuwa unakumbuka.
Nadhani ilikuwa kama mwaka nimesahau kidogo.
Ni muda mrefu kidogo. Miaka 10 imepita au 15.
Kumi imepita, 10 na kitu imepita.
Okay, sawa. Kwa hiyo jamani, wale ambao wamesoma na Mwakatobe, au sio bwana? Unakumbuka kabisa mwakako ambao umesoma na Mwakatobe, tupo naye live hapa, au sio? Anajaribu kukumbushia enzi zake bwana kwamba hajaanza kuigiza leo, hujaanza kumuona leo kama ambavyo unamuona kwamba ni msanii wa anaweza kuchukua karakta ya uchekeshaji, karakta yote ambayo unakufanya ukiwa umepozi, umechukia, labda umetoka kazini, mtu wako amekuuzi, au umechoka sana ukitoka kazini, ukimwangalia Mwakatobe unacheka. Tupo naye hapa live.
Basi kila Ijumaa, ikifika Ijumaa tu gari linakuja shule pale. Tunamtaka Mwakatobe. Basi naitwa, tunaingia kwenye gari na watu wangu wawili wale Mbeleselo na nani na William Kibacha. Tukiingia kwenye gari tunaamsha. Tunaenda tunapiga majambo, tukirudi fresh, maisha yanaenda. Kwa hiyo naye Mbeleselo akawa anajipatia mshahara, William Kibacha sasa hivi William Kibacha yeye ni polisi, yupo Geita huko. Mbeleselo Kijo sijawasiliana naye kitambo, sijui yeye sasa hivi anafanya issue gani. Kwa hiyo ni hivyo, nilikaa nikabuni nikaona hii itakuwa inanisaidia, basi nikawa napata maokoto, napata nini, maisha yanaenda. Ndio hivyo mpaka nikamaliza form 4, lakini kigumgumu nilipomaliza nikashukuru Mungu, nikasema ngoja sasa niingie kwenye harakati sasa za uigizaji rasmi.
Okay, sawa. Da, I say. Ni historia ambayo iko fresh, ni historia tukumbusha mbali sana sisi ambaye tumelelewa katika mazingira ya kimaskini. Nadhani utakuwa umeichukua hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu kutoka darasa la kwanza hadi ikifika akishajitambua tambua, anafanya vibarua, anafanya kazi kwa ajili tu ya kuweza kusongesha maisha. Maisha hayo yapo vijijini. Achana wale watoto wa mboga saba ambao tumewakuta mjini hawajui kutangatanga, wenyewe kazi yao wakitoka asubuhi nini ni fresh. Okay, baada ya hapo nini kilifuata mzee?
Ni harakati, ni mapambano. Ni harakati, nikasema ngoja niingie kwenye harakati za sanaa. Nimeingia kwenye harakati za sanaa, nikapambana, nikasoma ramani, nikaona hata mbona hii kwenye tasnia hii wasanii ni wengi sana. Hata unaweza ukaenda sehemu wameita audition hapa Dar es Salaam unakuta watu hivi. Mbona? Kwa hiyo nikaona hichi kipengele.
Unafanyaje? Nani atakaye kushika mkono?
Mi baada ya kumaliza sekondari nilirudi Mbeya, nikarudi Mbeya nikatulia, nikasema hata ngoja niende kwenye harakati, nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo kuja Dar es Salaam nikakuta watu ni wengi, wasanii ni wengi, mambo ni mengi, nikasema ngoja nibuni nafanyaje hapa.
Okay, sawa, hapo hapo. Wakati umeshatoka huko ambako ulikuwa unasoma ukaenda Mbeya na ukatamani sasa kuonesha kipaji chako, ni nani ambaye alikuwa anakuvutia kipindi hicho kwamba huyu hapa natamani kuwa kama huyu, kwa sababu kipindi hicho nahisi kulikuwa kuna wasanii wengi sana?
Mimi mtu ambaye namkubali sana sana na nikiangalia hata kazi zake nadhani Joti. Joti yuko vizuri sana.
Kwa hiyo tumeanza kumfuatia ukiwa mdogo mdogo.
Ya Joti yuko vizuri na anafanya kazi nzuri.
Umesema kwamba wewe mwanzo ulikuwa unachukua ile karakta kama labda unaweza kajiweka maputo kaigiza kama mwanamke. Ni hicho ambacho kilikuwa kinakufanya, kwa sababu Joti hiyo ndio kazi yake hiyo, anaweza kabadilika kama mwanamke sekunde 0.
Kwa mimi tofauti. Yaani mimi chochote ambacho naona hichi kina maslahi na naweza nikateka mashabiki nikafanya nafanya. Sasa kuna muda mwingine nikimwangaliaga Joti naye anavyofanya vile na waga natamaniki sana huyu mtu huyu siku nikikutana naye tukifanya kitu tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana sana watu wakashangaa. Umeona? Ehe.
Lakini mimi waga nafanya tangu zamani, nafanya mambo yangu na yana nini, lakini kwa mtu ambaye namkubali nilikuwa nikiangalia naona huyu yupo siku labda tukasema tufanye jambo mimi na yeye, linakuwa jambo kubwa sana mpaka watu wanashangaa.
Okay, sawa. Umeshatoka Mbeya tayari umeshaingia Dar es Salaam, au sio bwana, kwa ajili ya kufanya kuonesha kipaji chako. Ulifikia kwenye kundi lipi? Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unaigiza igiza. Ulifikia kwenye kundi lipi?
Hapana, sijafikia kwenye kundi. Mimi nilivyofika tu nilikuwa naunga unga, nikiona watu wanafanya naenda, jamani mimi naigiza na nini, lakini watu hawaelewi. Ile unaweza kumuelezea mtu bwana naigiza tunafanya, oh naigiza, unaigiza wapi bwana na nini, mtu anakuacha naenda sehemu nyingine tena anamuelezea. Nikagundua hapa ni mpaka mtu aone kitu unachofanya unacho nini. Basi nikavizia, kuna siku watu walikuwa wanafanya nadhani kama ni kitamthilia hivi, lakini walikuwa wanafanya mazoezi. Sasa na mimi baada ya kuangalia kuona watu wengi sana wanaigiza na wengi wana nini, nikasema ngoja nibuni kitu nicheze kama mganga, lakini ni mganga mieyusho, ili kuteka watu mashabiki, kwa sababu kila sehemu watu wamekava, na ukisema ucheze labda ucheze hivi ucheze vile, mtu anaweza asikuelewe kipi cha tofauti cha kuwashika watu. Kwa hiyo nikaenda sehemu nikawaelezea watu, jamani mimi naigiza lakini naigiza staili hii. Sawa, hebu ifanye. Nikafanya pale wakaipenda. Sasa sikia, sisi kuna kitamthilia hivi tunakifanya, tunataka tukipeleke sehemu, hem njoo tujaribu kufanya. Kweli nikafanya na wenyewe wakafurahi, lakini kile kitamthilia hakijaendaga. Kikawa kime nani, hakijaendaga. Nikakaa kaa tena nikakutana na wale wale watu, lakini walikuwa na sehemu nyingine. Unajua ukifanya kitu mtu akiona anapenda, kuna mwingine naye anafanya sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wale wakawa wananistua, bwana njoo huku, njoo tufanye hiki tufanye kile. Jambo likawa linaenda, lakini mwisho wa siku sasa ndo nikaja nikaingia kwenye mikono salama ya dada yetu Lamata, Lea Mwenda Mseke. Yeye alikuwa na tamthilia yake inaitwa Kapuni. Yule dada aliniona na hangaika hangaika mtaani na nini, na kweli yeye alikuwa ana tamthilia yake anahitaji mtu wa kuigiza kama mganga. Ile Kapuni ilikuwa inaruka DSTV ile. Akaniita, bwana njoo nikushike mkono tu.
Mwaka gani huo?
Da, mimi waga kwenye kukumbuka kumbuka
Lakini waganga wanakumbukaga miaka.
yani
Au kwa vile una wateja wengi?
mimi kwenye kukumbuka kumbuka miaka, yani mimi waga, mimi jinsi nilivyo, nikifanya jambo likishapita limepita na flash moyoni. Kwa hiyo masuala ya kukumbuka, yani sitaki kuwa na stress nyingi. Kuna kipindi nilikuwa nakaa nafikiria, da, hapa angekuwepo baba, angekuwepo mama. Kwa hiyo yani hivyo vitu waga navifuta hata nini, sitaki kuwa na mawazo mawazo ya nini.
Nishakuelewa na mtazamaji ameshakuelewa jamani. Hii inatokana na yeye mwenyewe kuwa katika hali ambayo nadhani wanafahamu. Okay, kwenye mikono salama ya Lamata.
Basi dadangu Lamata yule akanichukua tukafanya tamthilia ya Kapuni. Yaani nafanya lakini kwa raha sasa. Dar es Salaam ndo naiona. Hapo wakati huo na aso na sanaa nilikuwa nashindia saa nyingine vitumbua vitatu na maji mengi, nakula kitumbua kimoja asubuhi, kingine mchana, kingine jioni. Naenda sehemu wanafanya mazoezi popote, naigiza, nafanyaje, naondoka. Siku nyingine inapita sili, siku nyingine naenda kuunga kwa watu kula, lakini nilipokutana kule kwa Lamata kule mambo yakawa sasa ndo neema imefunguka.
Na kula unakula milo mitatu.
Siku hiyo kufika kwa Lamata tu unakuta kuna buffet. Hapo baada ya mjaanza sijui masuala ya kushoot na nini, kuna buffet unachagua unachotaka. Yaani unajua katika watu ambao wanasimamia vitu vizuri katika tasnia ya sanaa, Lamata namba 1. Unakuta kuna buffet pale, kuna misosi ya kila aina, mayai, sijui nini, umeona? Hiyo hiyo chai ya asubuhi, mchana unakula unavyojisikia, jioni na bado tena una pocket money hapo hujalipwa nini fresh. Basi ngana
Okay, sawa. Kabla hujafika kwa Lamata, unasema ulikuwa unashindia labda vitumbua vitatu kwa siku. Ulikuwa unakaa kwa nani?
mimi nilikuwa naunga, nilikuwa nakaa kwa mshikaji mmoja hivi, alafu yule mshikaji Yeye alikuwa anakaa kigeto geto, lakini yani anakaa na wazazi, ila sehemu hivi ana geto lake ambalo ni nyumba ya familia, lakini kwa nje hivi kuna geto ambayo yeye alikuwa anakaa. Sasa nilichokuwa nakifanya, mama yake yule alikuwa hataki yule akae na mimi, kwa sababu niliendaga na nikamuomba na yule mama akanichomolea akasema hapana. Sasa nilichokuwa nakifanya mimi, yule mwamba alikuwa ananikubali sana. Umeona? Akaniambia wewe utakuwa unakuja kulala. Kwa hiyo nikawa najiiba. Ikifika jioni jioni ile naenda zangu nalala, asubuhi sana naamka. Siku nyingine sasa unakuta yule mama ananifumania, anamuita mwanae. Nimekwambia sitaki mimi kuona upumbavu, sina nini na nini. Umeona? Sitaki huyu mtu umjui unamleta si vitu gani vitu gani. Lakini yule jamaa alikuwa anaona kipaji, anaona nini, kwa hiyo akawa anasema mwanangu, wewe kama unapambana pambana, najua umekuja kutafuta maisha, komaa. Umeona?
Kwa hiyo mmefahamiana hapa hapa da. Of course ni kitu cha msingi sana. Ulibahatika ku njia ambayo ilikuwa unaelekea ilikuwa ni salama kabisa. Licha kwamba umepitia makolongo mengi, lakini Mwenyezi Mungu amekubariki.
Ni kweli.
Okay, sawa. Kwa Lamata ndo kipaji chako kikaonekana.
Basi kwa Lamata nikafanya pale, siku hiyo nimefika, misosi ya kumwaga na nini, yani anakea vizuri msanii. Basi akaniambia bwana, hapa nataka tufanye jambo, nataka ucheze kama mganga, kuna hichi na hichi. Nikapewa script zangu. Siku ya siku ikafika, tukashuti, jambo likaenda, ndo kama akawa amenifungulia njia sasa. Kenya, Uganda, sijui wapi. Tamthilia ya Kapuni ilikuwa inaruka DSTV ile. Mpaka watu wakubwa sasa wengine wakawa wananitafuta, wakina Azizi wa Uba, umeona, kuna wengine nao walikuwa wananitafuta tafuta, nafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Basi pale ndo aliponifungulia njia. Mungu ambariki dada Lamata.
Da, ese kila kilicho na mwanzo, kila kilicho na mwanzo kina harakati zake, au sio bwana? Sasa baada hapo mambo yakaendaje? Tukakuona kwa Big Boss au katikati hapo kulikuwa kuna maisha mengine?
Ya, baada ya hapo nikaamua sasa na mimi niwe nafanya vikazi vyangu. Nikafanya vimovie fulani kadhaa, lakini kuna mtu ambaye aliniambia bwana, kama unataka kufanya kazi zako embu tufanye. Umeona, tufanye, alafu kuna sehemu tutapeleka, tuta nini. Kumbe yeye alikuwa mpigaji tu. Kwa hiyo mimi nikatunga, tukacheza, tukanini, akapeleka sehemu, hela ikatoka. Alafu kimya. Akaingia mitini, ehe. Na nikafanya fanya na wasanii wengine wakubwa wakubwa tu, baadhi ya movie na nini, na yenyewe akawa yale yale. Basi nikakata tamaa, nikasema ngoja nirudi zangu Mbeya, nikatulie nifanye harakati zingine. Umeona?
Okay, sawa. Nakukumbusha kwamba nipo na Mwakatobe, mganga ambaye anatoa masharti magumu, au sio bwana? Mganga ambaye anatoa masharti magumu kwa vijana ambao wanaenda kutafuta utajiri, au sio bwana? Lakini pia ni mchawi ambaye alinusurika kufa. Okay, sawa. Baada ya hapo nataka tumeshatoka sasa Dar es Salaam tumeingia Mbeya. Ilikuwaje kwaje tukakutana na Clam Vevo, mtu mzima ambaye nadhani ulianzia kwenye Big Boss.
Ya. Mimi nilirudi zangu Mbeya nikatulia, nikasema sasa ngoja nifanye harakati zingine. Mambo kidogo yashayumba na nilivyotegemea ilikuwa tofauti, kwa sababu nilitageti wale niliofanya nao kuna hela nitapata, lakini ile hela sijaipata. Yaani mafanikio nilopata mimi, hela nilopata nzuri ni kwenye tamthilia ya Kapuni ile ya Lamata, ndo nilipata hela nzuri tu na maisha yalienda. Alafu na tamthilia ya Uba pia nilicheza, kwa hiyo nililipwa hela nzuri. Baada ya hapo sasa ndo nikasema ngoja nifanye baadhi ya filamu zangu na nini, lakini nikakutana na watu wengine miayusho ambao mtu anakuambia bwana tufanye, tuwekeze, tufanye hivi, tufanye vile, alafu tunapeleka sehemu fulani hela inatoka. Kwa hiyo tukafanya mambo yakawa yameyumba. Umeona? Akawa kama
Mambo lazima atokee, ujanja ujanja lazima.
unakutana na wajanja wajanja, wengine wanakuambia madalali, sijui wengine wanakuambia nini. Hivyo nikaona ngoja nitulie, nirudi zangu Mbeya niangalie ukurasa mwingine, kwa sababu umri unaenda. Umeona? Niangalie kama kuna biashara au kuna nini cha kufanya.
Basi siku hiyo nimetulia zangu Mbeya tu, nishakata tamaa. Simu ikawa inaita, nikapokea, nani bwana, mimi Akram. Umeona? Akram akanielezea mimi Clam Vevo. Nikamwambia bwana, mimi kazi zenu huku naziona na watu wanazifuatilia, wanafurahi sana. Umeona? Sasa akaniambia bwana, mimi nataka tufanye jambo, kuna jambo nimelichora, hilo natakiwa ucheze wewe. Nikamwambia mimi siko Dar es Salaam, mimi niko zangu Mbeya. Umeona? Na mambo nishayaacha mimi sasa hivi naangalia vitu vingine.
Kata tamaa kabisa. Ulikuwa unapiga biashara gani huko Mbeya?
Kule mimi nilikuwa naangalia tu chochote kinacho nini, mimi napita nacho. Umeona? Kule biashara ziko nyingi, unaweza ukapiga viazi, ukapiga nini, maisha yakaenda. Hata ndizi ukauza. Basi nikatulia tulia, alivyoniambia bwana nataka tufanye jambo, nikampotezea mara ya kwanza. Akawa anaendelea kupiga simu. Siku ya siku akaniambia bwana sikia, mimi niko serious na hili jambo. Akanitumia hela, akaniambia hii hapo hiyo hiyo wewe kaa nayo, fanya mambo yako, ila jiandae. Basi akawa anazidi kunishawishi kuongea, akaniambia bwana sana inalipa, usikate tamaa na nini. Umeona? Mwisho wa siku akaniambia bwana nakufanyia mpango nikukatie tiketi ya ndege uje. Umeona?
Clam Vevo.
Kwanza sijaamini.
Big Boss.
Lakini kakaa ikawa kweli. Nikasogea zangu Dar es Salaam. Nilipofika akaniambia bwana sikia.
Okay, sawa, kabla mbona unaenda haraka sana blaza? Usiende haraka sana. Okay, sawa, wakati umeshatumiwa tiketi ya ndege au sio bwana, au umetumiwa pesa kwa ajili ya kukata tiketi ya ndege, wana uliwaga vipi? Kwa sababu tayari kipindi cha mwanzo ulikuwa unaonekana kwenye screen, kwenye TV, afu mwisho wa siku ikawa miyeyusho, karudi tena Mbeya.
Kwa kule Mbeya hata jinsi nilivyokuwa nakaa, nilikuwa nakaa wanaonijua ni watu wa karibu tu. Kwa sababu nilikuwa nakaa kwa kujificha. Watu walikuwa wananiona kwenye TV, wanaona kazi alafu umerudi ueleweki. Mwingine haelewi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwa kujificha ficha. Hivyo hivyo, na ilivyotokea mshikaji akaniambia nirudi da, nikarudi. Magoma yakaenda, akaniambia bwana kuna tamthilia hii Big Boss hapa inatakiwa ucheze kama mchawi hapa. Washazoea watu kuona mganga lakini pita kama mchawi. Fanya tuone. Nikamwambia mbona kitu kidogo. Nikagusa himo, akaniambia hapa safi. Hii tunapiga. Tukaingia location, tukashoot fresh, goma likaenda. Chuma ikawa kwa hewa.
Hebu kuna maneno fulani hivi ambayo watu wengi walikuwa wanayapenda sana. Hebu tuambie kidogo bwana, wakati upo kwenye Big Boss.
We mchumba tu Zuchu wewe, chogoka mwiko komwe ka school basi.
Hatari.
Kwa nini ulikuwa unasema huo mchezo nani huo? Okay, sawa. Baada ya mara ya kwanza kabisa ukaona ile video Big Boss number 1 imeenda, au sio bwana? Kwako kichwani mwako ilikuja nini?
Nilifurahi na nilishukuru Mungu kuona jambo limeenda, watu wameitika. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Ile karakta kama ambayo ulicheza kama mchawi ni karakta ambayo inaonyesha kwamba wewe ulikuwa unaenda kumloga boss wako ambaye ni Clam Vevo kwa ajili tu ya kumdidimiza kipato chake ashuke chini, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikiwasaidia sana watu. Vipi ulichukua uhusika wa asilimia kubwa mtaani?
Unajua kila kitu unafanya research alafu unaangalia nini ufanye na uteke mashabiki na unakiboresha vipi. Kwa hiyo nikaangalia nikaona hichi nikikiboresha hivi, nikikiweka hivi kinakuwa, basi tukafanya.
Kilikuongezea mashabiki kiasi gani ukiwa kwenye Big Boss, ukiwa kama mchawi, au kuna baadhi ya watu walikuchukia live live
Hapana, watu wana enjoy, wanafurahi. Mimi kukutana na Clam Vevo ni kama nimezaliwa upya. Ni kama nimezaliwa upya. Kwa hiyo jambo linaenda na mambo yanafanyika mengi, tarajieni vitu vingi. Sasa hivi tuna tamthilia inaitwa Best Friend, nimecheza kama baba yake huko.
ukiwa unapiga makofi?
Nachezea makofi na nini, maisha yanaenda.
So, ongeza tena. Naona kama mchezo mzuri huu.
Yaani mchezo wa pesa mimi kwenye maokoto, zingatia maokoto kijana. Hatari.
Alikuja kila pale akamwambia sijapenda, baada ya kukukuta unapigwa na yule kijana ambaye alikuwa ni mwanafunzi mtoto wa mheshimiwa.
Ni kweli uchungu wa mzazi unauma, mtoto akiona mzazi anafanywa kitu kibaya na nini, hawezi kuvumilia. Yaani wewe ukitaka kuona uwe na mwanao alafu mtu akutukane au akunini, utaona mtoto anajisikiaje. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Ulicheza kama mzazi ambaye